Salama, tunashuhudia kwa mara ya kwanza CAF wakiadhibu klabu kutoka Tanzania kuzuia mashabiki kuingia kwenye mchezo ambao ni moja ya michezo muhimu, lakini pia faini ambayo ni kubwa zaidi ya milioni 100 kwa Simba ambayo mashabiki wake wanasadikika walivunja viti kwenye mchezo dhidi ya CS Sfaxien Benjamin Mkapa. Tukio hili linaashiria nini au linaleta taswira gani kwenye ligi yetu, lakini hasa kwenye soka la Tanzania? Ligi yetu ni ligi namba 6, namba 5 kwa ubora Afrika.
Nafikiri sio tukio zuri, ni tukio la kufedhehesha, ni tukio la kuaibisha na la kusikitisha pia, kwa sababu inakwenda kuanza kuharibu image na taswira ya Watanzania. Sisi Watanzania ni watu ambao tumekuwa tukisifika kuwa ni watu wa upendo, amani, mshikamano na kutokuwa na hizo ghasia. Ndio maana nasema ni kisiwa cha amani. Na inapotokea tukio kama ndio unataka kuzungumza, ni mara ya kwanza, maana yake haijawahi kutokea. Tumekuwa tukishuhudia tu maeneo mbalimbali. Kwa nafikiri ni tukio ambalo limeweza kufedhehesha, lakini sio tukio zuri, na nafikiri inatakiwa likemewe kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba matukio kama haya hayawezi kujitokeza, kwa sababu yana madhara makubwa kuweza kuchafua image. Tumeshashuhudia mara nyingi timu kadhaa zikiomba kuja kucheza uwanja wa Benjamin Mkapa, yani wana viwanja vyao vinakuwa vina sifa, wanaamua kuopt kuja Tanzania. Si kwamba ndio nchi pekee ambayo ina kiwanja kizuri, kuna South Africa na maeneo mengine mengi, tena mengine ya jirani, lakini wao wanakuja hapa Tanzania kwa sababu ya mazingira yake, kwa sababu ya utulivu na amani ambayo itawafanya, yani tunakuwa tunawaashua wapo sehemu salama kwa 100%. Sasa zikianza kutokea issue kama hizi za watu kuanza kuleta vurugu na nini, maana yake ina portray kitu kibaya katika taifa letu na pengine kuweza kutupunguzia sifa ambazo tulikuwa nazo. Kwa binafsi nafikiri ni kitu ambacho cha kufedhesha ambacho hakitakiwi kuweza kusapotiwa kwa namna yoyote.
Kwenye faini ni pesa nyingi, na wadau mbalimbali wamekuwa na maoni yao mitandaoni, wengine wakisema hela za viingilio ziendelee kuchangishwa, watu wanunue kama tiketi kawaida, pengine klabu inufaike viingilio vya mechi hiyo ili kuweza angalau kupunguza ile gharama ambazo wanatakiwa kulipa Simba. Na Ahmed Ally pia leo amezungumza kwamba maoni hayo wanayapokea kama viongozi na pia kuyajadili kuona namna gani aidha mashabiki washiriki kwenye hilo au wasishiriki. Kauli ya Ahmed Ally na tafsiri gani pengine? Aidha wanaungana na mashabiki au wanataka kuwashirikisha pia mashabiki?
Nafikiri kwa sababu tayari ishatokea adhabu. Kwa hiyo ikitokea adhabu, kama pana loophole ya kuweza kupunguza adhabu, sababu kumbuka sio adhabu hiyo tu, pia kuna adhabu ya wizara yatoka maelekezo kwamba waweze kufidia ule uharibifu uliotokea, na vitu vilikuwa ni almost 100 na kitu, vilizidi 200 na kitu, ambao ni 205. Kwa ni gharama kubwa, sio chini ya mamilioni ya pesa ambayo itakwenda kutumika. Bado kuna mzigo huo, lakini pia bado kuna mzigo huo wa adhabu, bado kuna mzigo mwingine wa kukosa viingilio, kwa sababu ukipewa adhabu kama hiyo na watu wakaingia kwenye mchezo, maana yake unaweza ukacompensate. Let's say Simba kaingiza watu ambao wakapata pengine milioni 200, kwa hiyo ukipewa adhabu ya milioni 100, maana yake katika vile vile viingilio unaweza ukakata ukaweza kupeleka. Kwa hiyo timu inakuwa imeingia katika wakati mgumu ambao ilikuwa ni unnecessary kutokana tu na watu wachache wasio na uweledi wanaamua kuingiza klabu katika mazingira magumu. Kwa hiyo kama mashabiki wanaweza wakaona namna bora ya kuweza kuichangia klabu, kwa sababu kwanza wameinyima klabu mapato, wakati hiko ndio kitu cha msingi, yani miongoni mwa roles za mashabiki au wanachama sio tu kushangilia, lakini pia kuchangia pato la klabu kwa kununua bidhaa za klabu, lakini pia kuwa sehemu ya kushiriki kwenye mechi za nini za timu. Sasa tayari mmejiondolea sifa katika mchezo mmoja ya kuto kushiriki kuingia kwenye mchezo, maana yake tayari mmekosa kutumia haki yenu ya msingi kwa makosa yenu nyinyi wenyewe. Kwa kama wameliona hilo na wakaamua kutafuta mechanism pengine ya kununua tiketi, itakuwa ni busara ya hali ya juu na kuonyesha kwamba wamehuzunishwa na kusikitishwa na wameona kwamba walichokifanya sio kitu sahihi. Kwa hiyo wanaamua yani kutubu kwa kuweza kuichangia klabu na kuipunguzia mzigo. Kwa hiyo binafsi nafikiri wakifanya hivyo itakuwa ni kitu kizuri sana ambacho kitakwenda kuportray kwamba kumbe ni mashabiki ambao wako positive na wamegundua makosa waliyofanya na wako tayari kuweza kurekebisha.
Inakwenda kuathiri vipi mipango ya club? Mwanzoni walikuwa malengo yao ni kwenda robo finali, lakini mara baada ya kufanikiwa kuingia robo finali na mchezo mmoja mkononi, wanataka kuongoza kundi. Simba haijawahi kucheza bila mashabiki Benjamin Mkapa, hususan kwenye mechi za nyumbani za kimataifa kunakuwa kuna mashabiki wengi na vibe linajulikana. Hii inaathiri vipi?
Walisha kucheza kile kipindi cha COVID walicheza, lakini pia wamecheza katika nchi za watu. Juzi wametoka kucheza mechi bila ya kwa nyumbani. Kwa hiyo nafikiri athari inakuwepo, yani wanapokuwepo watu Na wakiwa hapo watu, ile motivation ya wachezaji inapungua. Yaani mchezaji akiwa anaona ile atmosphere ya kiwanja, watu wanashangilia, watu wanazomea, kuna kitu kinaongezeka. Yaani wanakuambia ile ni motivation ambayo inakufanya uweze kufanya jambo. Umefungwa na kusapoti, wanapiga makofi, umeshinda unashare na wewe hisia. Kwa hiyo kukosekana kwao ni lazima benchi la ufundi lifanye kazi ya ziada kuhakikisha kwamba linawaelekeza wachezaji, kwa sababu mnakuwa mmekaa tupu tu, just like yuko mazoezini, hakuna anayekuona zaidi ya mwalimu ambaye kila siku anakuona. Yaani unakutana na watu wale wale ambao wanajua madhaifu yako kila siku, lakini kukutana na watu wapya kuna kitu kinakustua. Kwa nafikiri inaweza ikatoa athari kubwa sana kwenye timu na pengine kuweza kushindwa kufikia malengo kwa sababu ya ukosefu wa mashabiki viwanjani. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni adhabu ambayo inaweza kwenda kuwaathiri, lakini lazima, kwa sababu ni timu zote mbili hazina mashabiki, mgeni hana mashabiki na wewe una mashabiki, wote mmekutana pale. Kwa maana inawezekana ikawa sio excuse kubwa, kwa sababu na wao pia watakosa ku be motivated na wewe unakosa. Kwa kitakachoamua ni ubora wa vikosi na mbinu za walimu ili timu ipate matokeo.
Ni funzo kwa mashabiki kwenye hili.
Ni funzo kubwa sana, nafikiri ni funzo tulikuwa vitu tunaviona kwa pengine watu walikuwa wanatamani. Unajua wakati mwingine watu nao bwana kwamba watu na wenyewe bwana wanakuwa wanatamani kwamba kwa nini watu wanafungiwa, kuna nini? Kwa pengine wakaamua. Sasa umeona ehe. Kwa hiyo nafikiri wameona madhara ambayo yametokea, na mimi nafikiri tu isiishie tu hapo. Palikuwa pana haja ya kuwatafuta baadhi ya mashabiki ambao wamehusika, na uzuri kuna kamera, ili wakaweza kuadhibiwa, kwa sababu kile walichokiharibu pale sio miundombinu ya klabu ya Simba. Ile ni miundombinu ya taifa ambayo imetokana na pesa za walipa kodi na pesa za wananchi wa Tanzania, na maana yake ni kufifisha juhudi za maendeleo. Yaani wakati viongozi wetu Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mawaziri sawa na wizara zikifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunakuwa kimiundombinu ya michezo, tunaweza kuona Azam Media wanasaidia katika kufunga taa na maeneo mengine, na wadau wengi wajitokeza, alafu wanatokea watu wanaanza kurudisha nyuma. Leo ule uwanja unatumika tu kwa hisani. Uwanja upo kwenye marekebisho makubwa ili kuendelea kwenye michuano ile ya CHAN pamoja na AFCON ambazo zitafanyika mwaka 2027. Kwa hiyo kuna ufungaji wa taa, kubadilisha viti na vitu vingine vingi. Kwa hiyo serikali imetumia billions of money kufanya marekebisho yale pale kiwanjani. Alafu anatokea mtu anakuja anakuvuta shati, kitu ambacho binafsi nafikiri ni kitendo cha hovyo ambacho hakipaswi. Kama pengine ungekuwa ni uwanja wa klabu, tungesema pengine ni mambo yao na timu yao. Lakini sasa ule ni uwanja ambao ni wa taifa ambao unatumika na timu nyingi pia na kwa michuano mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kibaya ambacho kisiishie tu kwenye kulipa faini, lakini ionekane pia. Lakini pia nafikiri na hata hawa watu wa mameneja habari wenye vilabu, maafisa habari na wahamasishaji kama wapo, pia watumike sio tu kwenye kuhamasisha michezo, kwa maana tuingie viwanjani, kutoa hata hizi elimu kwa mashabiki waweze kuelewa role zao ni nini na madhara ya vitu kama hivi, ili waweze kuelewa, lakini pia waweze kufeel pinchi klabu inapambana kiasi gani kuhakikisha kwamba timu zinafanikiwa. Leo Simba anakwenda huko Angola, kutoka Tanzania kwenda Angola is not big, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, gharama kubwa zaidi ya mamilioni ya pesa watu wanagharamikia. Alafu unakuta mtu ambaye si mwanachama wa klabu ya Simba, sawa, anunui jezi ya Simba, hata kama ni mwanachama hajalipa ada, sawa, anakuwa ni sehemu ya kwenda kuhujumu, inakuwa ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kitendo ambacho inatakiwa kikemewe na kisijirudie tena, sio tu kwa Simba, kwa timu nyingine yoyote.
Unaiona Simba ikipata ushindi mbele ya Constantine na kutimiza malengo yao ya kuongoza kundi?
Kama imeshinda mechi mbili mfululizo nyumbani, wewe not ashinda. Kwa hiyo nafikiri wana nafasi kubwa na wamekuwa wakifanya hivyo, sio hii sio mara moja. Simba ni mara nyingi kwenye mechi za maamuzi kama hizo huwaga anakuwa aliangushi taifa. Anafanya kazi kubwa na wanajua, ni wana experience. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wana possibility kubwa ya kupata ushindi ambao utawafanya waweze kuongoza kundi. Na ukiongoza kundi kuna faida kubwa, kwa sababu utakutana na second runner kwenye kundi lingine, lakini pia utaanzia away kuja kumalizia nyumbani. Yeah.
Salamba, kabla ya tukio la mechi dhidi ya Sfaxien, mwanzoni kabisa mwa msimu wazee waliojitambulisha, wazee wa klabu ya Simba waliitisha presi wakatangaza mambo kadhaa ikiwemo hilo la kuvunja viti ikitokea kwamba timu yao ingefanyiwa matukio yasiyo ya kiungwana na waamuzi kwenye mchezo. Lakini baada ya presi ile hakuonekana mtu yoyote ndani ya klabu ya Simba akikemea walau vitendo kama vile, na baadaye limetokea lile lililokwenda kutokea. Nadhani viongozi ama mtu yoyote anapaswa kuwajibika kulingana na kile ambacho kilitokea kabla, manake kama wangekemea viongozi pengine lisingetokea hili.
Ukisema wanapaswa kuwajibika, tayari washawajibika. Si umeona hiyo burden ya kutokuwa na mashabiki inamwathiri nani? Ni wao kama timu, lakini pia hiyo faini inamwathiri nani? Ni wao. Sio wazee ambao walikuwa wameongea. Wazee hawapo wazee tena. Wao waliongea, leo hii Milioni 100 leo hii kuna yani karibia milioni 200 unazikosa kutokana na kukosa mapato. Kwa hiyo tayari washawajibika. Ndio nikasema kwamba sio kila ambacho kinazungumzika tu kaonekana kipo katika mlengo wa hizi timu tukisapoti. Yani ifike hatua viongozi kuna wakati wawe kama mashabiki, kama sehemu ya mashabiki, kuna wakati wasimamie weledi sawa na nafasi zao, wakiamini kwamba hizi timu zina mamlaka ambazo zinaziongoza, kuna kanuni, kuna sheria ambazo zipo. Kwa hiyo kama wangezungumza kipindi kile, pengine hili lisingeweza kwenda kutokea, lakini ya mambo ya kuchukulia vitu rahisi imetokea vile vile, ni kitu ambacho kwenda kuleta madhara katika klabu yao. Kwa hiyo nafikiri ni funzo kwamba wakati mwingine sio kila ambaye anatoka na kuzungumza jambo kwa sababu tu ametaja Simba, ametaja Yanga, mimi ni mzee wa Simba, mimi ni mzee wa Yanga, basi mkaacha tu linakwenda bila kulitafakari na kuitolea maelezo. Wakati mwingine haya ndio madhara ambayo tunakwenda kuyatengeneza. Kuna wakati ni vema management zikakaa kwenye nafasi zake, sababu kila mtu akitokea atasema mimi ni mzee wa Simba, mwingine atasema sisi ni makomanda wa Simba, mwingine atasema sisi ni vijana wa Simba, mwingine ni vijana wa Yanga. Kwa hiyo kila mmoja akiwa na kundi lake inakwenda kuharibu image ya klabu, na ndio haya ambayo yanakwenda kutokea, ambayo kimsingi nafikiri yako sahihi. Kwa hiyo nafikiri kuna haja wakati mwingine hata hizi interview ambazo zinafanyika za makundi mbalimbali, wanapokuwa wanakwenda wakisema ni kwa niaba ya klabu, ni vyema klabu ikawa inapata taarifa kinakwenda kuzungumzwa nini, na mmeshawasiliana na idara husika, au kama ni viongozi husika wanafahamu. So watu wanatoka tu wanapanga meza pale, wanakaa wanazungumza, kinaenda. Tumekuwa tuna hiyo tendency. Na wakati mwingine hizi timu hizi kubwa zimekuwa zikitumia hao watu. Hasa mazoea hujenga tabia sasa, kitu ambacho wakati mwingine kinakwenda kutuharibia image. Kwa binafsi nafikiri halikuwa jambo jema, na haya ndio madhara yake ambayo klabu au viongozi wanakwenda kuwa accountable.
Shukrani sana.
Asante.